Kwanza ieleweke ya kwamba kushika fimbo wakati wa kutoa khutba ilikuwa kwanza ni miongoni mwa ada za Waarabu zamani. Waarabu zamani ilikuwa wanapohutubu kabla al-Islam walikuwa wanashika fimbo, na haya maneno yanapatikana katika Al-Bayan wa Tabyin, kitabu cha Al-Jahidh. Huyu ni mmoja kati ya wababe waliobobea katika lugha ya Kiarabu ama fan al-adab al-arabi. Anasema hii ni min al-adati allati tawarathaha al-arabu qadiman anna al-khatiba yahmilu al-asa indama yulqi al-khutbah.
Kisha suala la fimbo ni sunnatul anbiya. Sisi tuambiwa ni adatul arab, lakini ni sunnatul anbiya. Soma Quran, wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha maaribu ukhra. Naam, ngoja wakati suala taniuliza. Niko katika suala la fimbo ni adatul arab au ni katika sunanul anbiya? Tuambiwe kwamba kuchukua fimbo ni adatul arab au ni katika sunanul anbiya. Wao wametueleza kwamba kuchukua fimbo ilikuwa ni adatul arab, lakini mimi nasema ni ada za Kiarabu tu, ada za kijahilia, ni jambo ambalo kwamba halina maana yoyote, ni ada tu ya watu. Mimi nasema kuchukua fimbo si adatul arab peke yake, kuchukua fimbo ni katika sunanul anbiya, na ushahidi ni aya natoa Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema wama tilka biyaminika ya Musa, e Musa, hiyo iliyoko katika mkono wako wa kulia ni nini? Musa akamwambia nini? Hiya asaya, ni fimbo yangu ya Rabb. Nafanyia nini? Atawakkau alaiha, nategemea. Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa khutubu, mwache chame na yakwambie bwana, ngoja chame na yakwambie, usije kuchukua spika. Nabii Allah Musa mjibu Mwenyezi Mungu, hiya asaya, ni fimbo yangu, atawakka. Kwa hivyo si adatul arab, ni sunanul anbiya. Toka katika Qur'an alafu ndio uenda katika vitabu. Sijui mtu asijieleze. Kwa hivyo sunna, jambo iko Mtume alayhi salam amefanya mara moja ni sunna.
Thaniyan, msimamo wa pili, msimamo wetu wa pili, haijathubutu ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama ya kwamba aliegemea fimbo ama kitu chochote baada ya kuletwa mimbar. Inamaanisha ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anashika fimbo kabla an yushraa ittikhadhu almimbari, ndipo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafanya nini? Anashika fimbo. Baada ittikhadhi almimbar, Mtume alayhi salatu wassalam haijapokelewa ya kwamba alishika fimbo. Haya maneno ukitaka zaidi utayapata katika kitabu cha Ibn al-Qayyim Zadul Ma'ad, hii hapa juzu ya kwanza, mjalad wa kwanza, safha 414 mpaka safha 415. Na vile vile Sheikh Al-Albani katika Silsilatul Ahadith Ad-Dhaifa amemwafiki Sheikh Ibn al-Qayyim ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kuletwa sheria ya kupanda juu ya mimbar hakushika fimbo.
Alisema Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi alipotengezewa mimbar aliacha ile fimbo ambayo alikuwa akiishika kabla ya kutengezewa mimbar. Ni masala ameyazungumza, lakini kinachonishangaza mimi ni kuwa si mimi ninayemjibu, ni wanazuoni. Nani anayemjibu? Ni Al-Amir Muhammad ibn Ismail As-San'ani katika Subulu Salam alipoieleza ile hadithi ya Al-Hakam ibn Hazan radhiyallahu anhu kuwa Hakam asema shahidna aljumuata ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqama mutawakkian ala asa au qausin, rawahu Abu Daud. Asema huyu bwana, tumemshuhudia Mtume siku ya Ijumaa yuwatoa khutba, ametegemea fimbo, na fimbo kama hii ametegemea fimbo au kausin au upinde.
Msimamo wa tatu, imethubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba kahutubu juu ya mimbar biduni asa au qaus.
Kama ilivyopokewa kutoka kwa maimamu wawili Al-Bukhari wa Muslim, kutoka kwa hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, pale alipojiwa na mmoja wa Arab akimwomba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aombe Allah ili Mwenyezi Mungu aweze kuiteremsha mvua. Akasema halakatil amwalu wajaa aliyalu, mali yameangamia, mifugo, watu wako katika shida ya dhiki na njaa na kadhalika. Ya Rasulullah, tuombe Allah atulete mvua. Rasulullahi alayhi salatu wassalam akainua mikono yake miwili. Hapa katika hii hadithi hatujaonyeshwa kwamba Mtume alibwaga chini fimbo kwanza ndipo akainua mikono yake kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi chungu nzima zathibitisha kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alihutubu juu ya mimbar na wala hakushika fimbo. Ninaachia wenzangu nafasi waendelee.
Muhammad ibn Abd al-Aziz al-Khawli akasema chini, fi hadha al-istidlali nadharun, katika istidlali hii ambayo ameitoa huyu bwana ina nadhar, lakini mwisho akasema wa fi hadha al-istidlali nadharun fa inna sahiba al-hadi qal lam yuhfadh عن الرسول صلى الله عليه وسلم بعد اتخاذ المنبر أنه كان يرقاه بسيف ولا قوس ولا غيره. Akasema walau kana dhalika sunna ma tarakahu ba'da ittikhadhi almimbar kama lam yuhfadh anhu annahu ittakhadha sayfan qabla ittikhadhi almimbar. Akarejea akasema wa innama adatu hasrin, wa innama, maneno yanayotegemewa ni haya, kana ya'tamidu ala qausin au asa, mtumi alikuwa akitegemea qaus au asa. Mbele akaendelea wa maadhunuhu aljuhalu mpaka mwisho. Maashara almuslimin, masala ya hadithi hii au masala ya kutegemea fimbo, zile hadithi zote ambazo mabwana wamezitoa, sisi twasema hivi, hadithi ukizichunguza utazikuta karibu zote ni dhaifu,